Haya, safi mpendwa, masalheri popote ulipo, matumaini yangu uko sawa, na jinsi wenyewe wasemavyo, akualikae kajaza, ukichelewa atapunguza, na akae karibu na mpishi ama akae karibu na jiko pale meko, bila shaka huandaliwa wa kwanza. Basi karibu ni kuandalie taarifa tendenti ambazo zinazojiri hapa nchini Kenya pamoja na kule ugaibuni. Tuangalie Tanzania, Uganda, Rwanda, Kenya wanasemaje taarifa kuu haswa katika mziki huu wa Injili. Kwanza ni kushukuru wewe ambaye umeweza kuchukua nafasi yako ukaweza kusubscribe katika familia hii ya Pheisal Media, na kwa njia moja ama nyingine labda hauja subscribe katika chaneli hiyo, basi nikupe sekunde mbili. Ya kwanza, ya pili, naomba ukabonyeze hicho kitufe cheupe ili ukawe wa kwanza, ili ukaweze kupata nafasi ya kuweza kujiunga na jamii hii ya Pheisal Media. By the way, ni kushukuru kwa wewe ambaye umesubscribe, maana umekuwa wa maana tena sana, umenipendeza sana, na jina la Bwana Yesu linainuliwa zaidi kwa njia hiyo. Basi Mwenyezi Mungu akakubariki. So siku hii ya leo bila shaka nimekuja na taarifa kuu sana, haswa nikiangazia taarifa ya kwamba baadhi ya wasanii ama wapako mafuta wa Mungu ambao wameweza kupata nafasi hapa kwenye hii channel ya Pheisal Media kutoka hapa hapa nchini, maybe hapa nchini Kenya pamoja na Tanzania ni wengi sana. Na leo hii tunamwangazia kaka yangu ambaye pia anaupiga mwingi sana. Mwaka huu ameuanza kwa baraka nyingi, kwa maana hiyo kaachia nyimbo zinazobariki na kukuinua. Labda unajiuliza nazungumzia nani? Upo pale unajiuliza nazungumzia nani? Keti ama nazungumzia nani huyu? Bila shaka Kestin tuliweza kuwa na yeye hapa, akaja akapiga naye story, tukapiga na anajulikana kama Bella Kombo pia akaja tukapiga naye story. Zaidi ya yote tumezungumza na dada yetu Damaris Kimani ambaye alipitia hapa studioni, bila shaka ukapata story zake nyingi sana. Bila shaka ni wasanii ambao ni wengi sana. So leo hii nazungumzia jamaa fulani, chimbuko lake wengi tunamfahamu akiwa pale Zabron Singers, na yupo kwenye video nyingi sana kutokana na sauti yake murwa. Nazungumzia Japhet Zabron, kaachia ngoma by the way, Kusudi la Mungu, chupa inayofanya vizuri sana. Ingia pale kwenye YouTube channel yake ukaitazame. By the way, hii ni song ambayo tumeipenda sana. Ukiingia pale YouTube ni song ambayo imefanya vizuri sana, tume vibe nayo. Ukicheki sana pale TikTok utaipata, tukaifurahia sana. Na leo hii kabla twende hewani, nazungumzia tarehe hii ya leo, siku hii leo, kabla twende hewani ilikuwa na takriban 93,000 na ushei, ina maana inafanya vizuri sana. So taarifa kuu kwamba ni kwamba Ijumaa hii anaachia kete mpya kabisa kwa jina Itakuwaje Sasa. Bila shaka matumaini ni mengi mtu wangu, matumaini yapo juu sana, maana mimi mwenyewe binafsi nazipenda kazi zake sana. So tumfollow pale kwenye YouTube channel yake ili uwe tayari kupokea video hii. So mpendwa, taarifa ni nyingi, bila shaka kila wakati zinapojiri utanipata hapa hapa katika channel hii yetu ya Pheisal Media. Ninachokuomba ni kwamba ukaendelee kusubscribe, kwani kuna episode mpya ambayo inaanguka Ijumaa ya tarehe 3, nazungumzia kesho kutwa, maana mambo ni mengi katika hii channel. Kwa hivyo kama hauja subscribe na unatamani sana kusubscribe, basi fanya hivi, kuna kitupe cheupe hapo chini, bonyeza ili ukaweze kujiunga nasi. Na zaidi ya yote unatamani sana kuzungumza nasi, basi usisite, tutafute katika nambari zetu za simu 0720 51 83 16. Bila shaka utatupata moja kwa moja. So ni kuachie hapo, bila shaka msikilizaji pamoja na mtazamaji wa Pheisal Media, na kushukuru tena sana. Until next time, shalom, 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 and may God bless you.